Na hatua ya pili tutatumia COLGATE pamoja na limao. Ni jinsi gani tunaweza tukaviandaa? Cha kufanya, chukua ile limao, ipondeponde vizuri iwe laini ili majimaji yaliyokuwa ndani yatoke vizuri. Baada ya hapo, kamua limao yako katika ujazo wa kikombe cha robo. Baada ya hapo, chukua kijiko cha sukari, chukua na COLGATE, iminye katika kijiko kile cha sukari kidogo, kijae katika kijiko, hakikisha kabisa kimejaa. Baada ya kumaliza hapo, unaweza ukachukua maji ukasafisha uso wako pamoja na sabuni. Ukimaliza hapo, chukua taulo lililo safi, kausha uso wako. Ukishamaliza kuosha uso wako, ushakausha. Kitu kinachofuata, chukua ule ujazo wa COLGATE, weka katika chombo. Baada ya hapo, chukua kile kile kijiko ulichotumia kuwekea COLGATE, pima juisi ya limao vijiko viwili, changanya mule kwenye COLGATE. Changanya vizuri na kijiko ili mchanganyiko wako uwe umechanganyikana vizuri zaidi. Baada ya kuona kwamba umechanganyikana vizuri, chukua ule mchanganyiko, anza kupaka usoni kwa kusugua taratibu taratibu. Ukishamaliza kupaka, kaa ndani ya dakika 5. Zikishapita, chukua maji ya uvuguvugu, osha vizuri uso wako. Badala ya hapo, unaweza ukachukua mafuta ambayo unatumia kila siku katika kupakaa kwenye ngozi yako. Fanya hivi ndani ya siku 5 na matokeo utayaona. Chunusi zitaondoka na mafuta pia yatapungua. Lakini pia usisahau kuwa kama unaweza unatumia tiba hii, kama mwili wako una mafuta mengi, usitumie rosheni yenye mafuta na badala yake tumia rosheni iliyo kavu. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama una maswali ama una ushauri, unaweza ukacomment hapo chini. Lakini pia kama haujasubscribe, basi usisahau kusubscribe na pia usisahau kushare channel yetu. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Bye.